Jana nimeona jamaa mmoja ambaye alikuwa ni former, ameenda katika eneo lake akasema atamobilize kabila yake na jamii yake waweze kuangusha serikali. Mimi nawaambia hii hapa katika hii, hata hapa membership ya Shofco na hata hapa katika Bangla, huu uwanja huu ulioko hapa, nikiitisha Mkikuyu kuna Mkikuyu yuko hapa ndani, nikiitisha Mjaluo kuna Mjaluo yuko hapa ndani, nikiitisha Mkamba kuna Mkamba yuko hapa ndani, nikiitisha Mswahili kuna Mswahili yuko hapa ndani. Sasa mimi nawaambia kama nyinyi mutakuwa na msimamo wa kikabila, sisi tutakuwa na msimamo wa kiideolojia. Ukijaribu kuleta tofauti za kuwa sisi sijui, mwanzo ulianza mambo ya shareholding, ya kuwa watu wa Mombasa sio shareholders, kisha baadaye unatuletea ukabila ya kwa huyu ni jamii ya huyu na huyu ni jamii ya huyu. Sisi tunawaambia Mombasa hatuamini msimamo wa shareholder. Kama ulinipigia kura, hukunipigia kura, kama wanipenda, hunipendi, utasaidia basari. Kama unanipenda, hunipendi, mtoto wako atakula shule bure. Kama unanipenda, hunipendi, kikundi chako kitapatiwa pesa. Kama unanipenda, hunipendi, tutasongea pamoja. Haya mambo ya kutugawanya Kenya, watu wakizunguka Kenya kujaribu kuleta mgawanyiko wa kilugha ya kikabila, ya kwa huyu ni cousin wa huyu, huyu ni kabila ya huyu, sisi tutawaambia msimamo wetu ni msimamo wa kiideolojia. Wangapi hapa wanakubaliana na mimi ya kuwa ni lazima tuendeleze gurudumu la kuendeleza nchi yetu bila kuwa na ukabila, bila kuwa na chuki, bila kuwa na siasa saa zote ya kuwa kila siku ni matusi? Wangapi wanakubaliana na mimi? Wangapi wanakubaliana na mimi?